Ndugu yangu Muislam, katika ibada adhimu kabisa ambazo unaweza kuzifanya na zikakukurubisha karibu zaidi na ridha za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ambazo zinaitwa Alkhabia. Alkhabia ni kitu gani ndugu yangu Muislam? Alkhabia ni zile ibada za siri ambazo hakuna anayezijua isipokuwa Allah mtukufu na malaika wanaoziandika na wewe mtekelezaji. Unaweza kufanya nini ndugu yangu Muislam? Unaweza kuamka usiku kwa ajili ya qiyamu lail, hakuna anayejua isipokuwa wewe, hata watoto au mke hajui kama uliamka qiyam. Unaweza vile vile kufunga saumu, umeamka ukala daku, siku ya pili ukaamka umefunga saumu bila mtu yote kuhisi wala kujua. Unaweza kusoma Qur'an katika pahala umekaa chemba peke yako, hakuna anayejua, unasoma Qur'an. Unaweza kumaliza msahafu baada ya msahafu bila mtu yote kujua. Unaweza vile vile kuleta adhkari mbalimbali, dhikri baada ya dhikri, dhikri baada ya dhikri kwa maelfu ya mara au mamilioni ya mara bila mtu kuhisi wala kujua. Unaweza kukaa katika mto wako unamlilia Allah ukimnong'oneza, hata mke aliyelala karibu yako hana habari, au mme aliyelala karibu yako hana habari kama unamlilia Allah na unamnong'oneza, unajutia madhambi yako. Unaweza vile vile kufanya sadaka au kutoa sadaka kwa ajili ya wahitaji au masikini au mafakiri bila mtu yote kuhisi kama umetuma labda katika akaunti namba fulani, au labda umemsaidia maskini kwa njia ya mtu mwingine bila maskini huyo kuhisi au hakadha. Muhimu, sadaka ya siri. Unaweza vile vile kumlea yatima bila mtu yote kuhisi kama unamlea yatima, ukawa wewe ni baba yake ambaye umemlea mpaka amekuwa mwenye kujitegemea bila mtu yoyote yule kuhisi. Ndugu yangu Muislam, hakuna kitu adhimu ambacho kitaulea moyo wako katika ikhlasi ya hali ya juu na itakuwa ibada zako zenye utakasaji wa hali ya juu kama ujifanyie ibada za siri ambazo hakuna anayezielewa, hakuna anayezijua isipokuwa wewe na Allah mtukufu na malaika wanaoziandika. Onja utamu wa ibada za siri na utakuja kuzipenda na utaendelea nazo. Zingatia na lifanye kazi na mkono kwa mkono hadi peponi.